Okay, na sasa ni katika sehemu ya 55 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sote The Viper Mapidiji wa Magic Voice, Supernatural Voice, nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Basi na kama unanitafuta kutokea nje ya TZ, yani namaanisha Tanzania, basi unaweza kuanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Ukifanya hivyo tunasema itakuwa ina sound good sana. Basi nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 55 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii ni sauti ya The Viper Mapidija Magic Voice, Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Anlat bakalım oğlum. Nedir seni buraya gece gece?
Alimuuliza nini ambacho kimekuleta mwanangu usiku huu?
Sevda Tuğrul Baba.
Ambia Sevda baba.
Sevda kızından mı söz ediyor?
Unazungumzia kuhusu Sevda huyu binti yangu, mtu ambaye anayekusumbua moyo wako, si ndio?
Aklı senin? Yoksa her ikisi birden mi?
Öyle.
Si mlikuwa pamoja lakini? Ambia hapana, sio hivyo baba.
Sevda çok kötü.
Sevda najua amekuwa mtu mbaya sana sasa hivi. Na muda huu nitashindwa kabisa kumsaidia.
Anlatacak oluyor bazen.
Muda mwingine kama vile kuna kitu ambacho anataka kuniambia lakini anaishia njiani.
Söylemiyor.
Hali inanichanganya sana.
Çok karıştı.
Inanivuruga vibaya mno. Sijui ni nini ambacho anataka kusema.
Ne geliyor galiba.
Familia yake inaonekana pengine kuna pressure ambayo inampa, lakini hataki kuniambia.
Kardeşim arada kalmış olabilir kızcağız.
Pengine anashindwa kukaa na wewe, pengine kile ambacho kimetokea kati yako na kakake.
Az kaldı.
Sawa, najua, lakini umebakia muda mchache tu.
Onlar da anlayıp
Nitawahakikishia kwamba mimi sina hatia yoyote ile.
Sevda için
Sio mimi nilofanya hivyo. Na ninafanya yote haya kwa sababu ya Sevda.
anlıyorum.
Lakini najua pia familia yake wana wasiwasi, maana ilibakia kidogo ampoteze mtoto wao.
Kaybediyorlardı neredeyse.
Najua maumivu ya kupoteza mtoto. Maumivu ya kupoteza mtoto ni makali sana. Inakuwa ni ngumu sana kuyapokea.
Hala bulamadın mı? Sevda kızımın
Vipi bado hujampata mtu ambaye amemuua kaka yake, alitaka kumuua kaka yake Sevda?
Yine cismini öğrendim aslında.
Hapana, lakini nimepata jina la mtu ambaye alimshuti. Kwa hiyo kesho nitaenda kuongea naye.
Dedem
Nimuulize kwa nini alifanya hivi. Alikuwa anahitaji nini?
öğrendi.
Alipata wapi habari za Snowglobe? Kila kitu nitakijua huko.
belki gerçekten tanıyor,
Pengine anajua zaidi kuhusu kakako.
içinden öğrenmiştir.
Na pengine alijua vyote hivyo kupitia kwa Suleiman.
Benim de bir ümidim var Tuğrul
Na matumaini hivyo baba. Pengine naweza nikajua wapi alipo Suleiman.
Baba.
Sevda alikuwa ameacha simu nyumbani. Kwa hiyo nilimletea, nilienda kwake, nimeenda pale hayupo.
Onun evde yoktu.
Sijui hata ameenda wapi. Nina wasiwasi sana.
Endişeleniyorum. Geçen sefer böyle olduğunda girmişti.
Unajua usiku uliopita aliingia kwenye matatizo. Kwa hiyo sina amani anapokuwa mtaani.
Tuğrul Baba.
Najisikia vibaya sana baba.
Ferah tut oğlum.
Tulia mwanangu.
Sevda aklı başında.
Sevda ni binti mwenye akili sana.
Alıca ona
Anajua ni sehemu gani ya kwenda kukaa ambayo itakuwa salama zaidi. Ali alivyoambiwa hivi, akajua huyu atakuwa hapa huyu. Ikabidi ageuze macho kwanza. Akaona vimapaja vile mtu amekaa pale. Alijua kwamba Sevda yuko hapa. Sevda mwenyewe anaona amejificha kweli kweli yani. Kumbe mwenzake ameshamuona. Akasema basi sawa.
O zaman telefonunu
Ninaacha simu yake hapa baba. Kama akija basi utampa.
ise sen verirsin ona.
Huko anatabasamu, yenyewe maifai mimi mjinga kweli. Anaangaa tu mapaja anatuona tule.
Hadi ben kalkayım artık. Allah'a emanet.
Basi sawa baba, mimi naenda.
sen de
Sawa, Mwenyezi Mungu akulinde mwanangu. Sevda naona Ali anakuja, baada yake anakimbia. Kumbe kashamuona muda mrefu. Basi alipita pale huku Sevda akiamini kwamba Ali hajamuona. Basi alipohakikisha kwamba Ali ametoka, basi alishuka.
uyumadın mı?
Vipi, hujalala binti?
Tuğrul Baba.
Hapana, sijalala baba.
Sesini duyunca geldim.
Nimesikia sauti ya Ali. Vipi, alikuwa hapa?
Burada olduğumu söylemediğin için teşekkür.
Nashukuru kwa sababu hujamwambia kwamba niko hapa. Sijamwambia lakini ameshajua.
Anladı mı?
Amejua?
Anladı ki.
Amejuaje?
De cep
Kama asingejua asingeacha simu hapa. Amejua kwamba upo hapa. Ndio maana ameiacha hii simu. Bas, ilikuwa ni siku nyingine, alfajiri ya asubuhi asubuhi nini. Sasa baada ya pilot kuweza kufanya fujo pale kwenye pharmacy ya kina Duygu, alichukuliwa moja kwa moja mpaka katika kituo cha polisi. Tulipoanza katika episode ya 51 tuliona yuko jela. Kwa hiyo haya tunazungumzia masaa mawili nyuma. Sasa hapa ndo tunaenda kwenye ile tukio ambayo tuliliona mwanzoni kabisa mwa episode ya 51 alipokuwa jela. Ilikuwaje kwaje? Mkanda mzima unaanzia hapa. Alishushwa akiwa amevishwa zile bangili za serikali, namaanisha pingu. Ziogope sana hizo, zione hivyo akiwa amevalishwa mwingine, akiwa na eskoti kubwa sana ya askari. Yaani ile gereza ukiingiza babake utoki. Angalia geti za kufa mtu yani. Unaingiza chemba ya kwanza inafunguliwa kufuli, unatiwa ndani. Unaingiza ya pili inatiwa kufuli hiyo hapo hiyo. Hii ya tatu saizi. Mwamba anatiwa kufuli tena. Yaani kutoroka huko shughuli ipo. Alafu kuna geti kubwa kabisa lingine. Anaingizwa humo ndani. Kwa hiyo ameenda jela kwa sababu ya kumsaidia Duygu.
Eyvallah.
Mwenyezi Mungu akusaidie sana. Pole. Wanatiana moyo. Hizo jela za wenzetu. Jela za kwetu kukifika tu wanashangilia mwali, mwali, mwali. Basi alivyotupa macho pembeni, kuna mtu alimuona, na huyu mtu anamfahamu vizuri sana. Miaka 5 mtu huyu kampotea. Akamwita Talat. Yaani aamini. Yeye alikuwa anajua Talat ameshafariki muda mrefu sana. Inakuwaje Talat yuko jela? Anambia wewe.
Sen.
Wewe Talat. Ame pilot naye anamfahamu vizuri sana. Mwenyezi Mungu akusaidie.
Kardeşim.
Karibu sana. Karibu kaka. Nini kimetokea lakini? Ilibidi amsogelee vizuri.
Biliyor muydun lan?
Kama hivyo unaishi?
Biz seni öldü biliyorduk.
Sisi tulijua na umefariki pia. Akamwambia kaka, kwangu ni kama kifo.
Öldürmüyor.
Mwenyezi Mungu hajaniua, lakini hapa nilipo kama vile nipo kuzimu vile.
Herkes öldü ama lan.
Lakini kila mtu alikufa usiku ule.
Herkes öldü.
Kila mtu alikufa.
Onun yanındaki herkes.
Watu wote waliokuwa karibu na Erniko walikufa. Wewe imekuwaje?
Sen ölmedin.
Wewe tu ambaye hujakufa.
Ha.
Ilikuwaje kuwaje?
Ama
Lakini nafurahi kukuona uko hai.
şanslı adammışsın.
Una bahati sana.
Ne vakit düştün lan buraya?
Hapo umeingia lini?
5 yıl oldu.
Miaka 5. Miaka 5.
Erniko.
Miaka 5 hiyo ndiyo miaka ambayo alokufa Erniko. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba
Evet.
wewe ulikamatwa pindi tu Erniko alipokufa?
Buraya.
Kwa nini umeingia hapa?
Hı?
Nipe sababu.
Öyle tüm arkadaşlarımız öldürülünce
Walipoweza kuua marafiki wote Erniko, mimi nilibaki peke yangu.
kaldım öyle.
Biz vardık.
Tulibaki.
Biz vardık oğlum.
Hata sisi tulibaki pia. Na mimi nilibaki.
Vedat var.
Vedat pia alibaki. Sio kwamba mbaki peke yako.
Pilot.
Sasa mimi ningejuaje?
Polise teslim oldum.
Kwa hiyo mimi nikuja kujisalimisha polisi.
Korktuğun için mi?
Kwa sababu ya uoga.
Korktuğun için mi oğlum?
Kwa sababu ya uoga ukaamua kujisalimisha polisi. Kwa sababu ya kumwogopa mtu ambaye alimuua Erniko.
Seni de sığındın bu mapus damına.
Ulikuwa unaogopa kwamba anaweza kukuua na wewe pia.
Bak.
Sikiliza.
Hiçbir şey
Sio kama hivyo unavyofikiria pilot.
Neymiş lan benim?
Kwa hiyo nini labda? Niambie.
anlatamam pilot.
Siwezi kukuambia pilot.
Sen hele bir geç şöyle yerine yerleş.
Umeshaingia hapa, tulia sehemu yako.
Oh.
Memoe, mtayarishie chai brother pilot hapa.
Pilot abi.
Basi Memo ilibidi aandae chai bila kujua kama mwenzake ameshavurugwa saizi.
Herkes Erniko'nun ya.
Sisi wote tulikuwa karibu ya Erniko.
Sen de oradaydın.
Na wewe pia.
Lan.
Lakini nashindwa kuelewa.
Umebaki baki vipi?
Yoksa sen mi sattın?
Au wewe ndio ambao ulisababisha kifo cha Erniko? Wakaja watu wakamzuia. Tulia wewe. Ah?
Hanım biz sadece konuşuyorduk.
Sisi tunazungumza tu.
Yola gel.
Tulia bwana.
Yaksam
Hauwezi kuongea hivyo kwa kaka yetu Talat.
Talat abimiz.
Kuwa na heshima unapozungumza naye basi.
Talat.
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 Hiç de yalnız değil.
Naona uko peke yako Talat.
Burada kendine bayağı bir
Uko na watu hapa ndani eh?
mişsin.
Una mbwa amekuzunguka wengi sana eh? Acha tolosha kipigo hapo. Ondosha kipigo cha maana sana. Huyu ndio pilot bwana. Huwa haogopi mtu. Tembeza kichapo kweli kweli. Yaani ameingia muda si mrefu, lakini varangati yake si ya nchi. Basi mmoja akamuotea, alimzibua kama hivyo na kichapo kikaendelea kwake. Walimpiga sana. Piga sana pilot. Wapo wengi. Je, ataendelea na pambano ama ata give up? Aliambia basi sawa jamani. Talati akaona kumbe wewe mdebwedo tu eh. Anacheka. Basi sawa jamani. Akamkaba tena. Huyu ndio pilot bwana.
Sen nasıl Erniko'yu sattın?
Kwa nini umesababisha kifo cha Erniko?
Ölmedin lan. Sen
Sio wewe. Kwa nini umeishi? Akapigwa hiyo.
oğlum öleceksin lan.
Alimkaba sana. Anatembezewa kichapo lakini amwachii. Anaamini huyu anafahamu mtu ambaye amesababisha kifo cha Erniko. Basi mara askari aliweza kufika muda huo, huku jamaa akiwa anakohoa kweli kweli. Talat, naenda kupea kwenye kamera wewe.
Hücreye atarım ona göre. Duydunuz mu hepinize?
Unanisikia? Hebu nisikilizeni nyote. Alafu na wewe. Nini wewe?
Gelir gelmez arıza mı çıkardın?
Huna muda mrefu umeingia hapa lakini unaanza kufanya fujo. Mwambie hapana, hakuna kitu kilichotokea.
Yok lan Talat.
Talat, waambie kwamba hakuna kilichotokea. Sisi tunazungumza tu.
Yok bir şey diye de.
Sema Talat, nimekwambia sema. Sasa anafanya fujo mbele ya askari wakiwa wanamshuhudia.
Satmak ne?
Hivyo walimbeba.
Babam lan o benim.
Nakwambia alikuwa ni babangu yule. Siwezi kukuacha Talat.
Öldün oğlum sen öldün.
Yaani utakufa mwanangu. Nakumaliza. Ombea nisirudi huku. Basi Talat aliweza kuachwa na vijana wake wakiwa mle ndani.
Abi kim bu adam?
Kaka, huyu ni nani lakini?
Ne istiyor?
Na anataka nini kutoka kwako?
Eski bir mevzu Cihangir.
Ese, hii ni kesi nyingine ndugu yangu.
Ama bak.
Lakini sikiliza.
Bu adam istediğini duyar.
Unajua hatachukua muda mrefu sana. Atarudi na kuna kitu ambacho anataka kusikia kutoka kwangu.
Duymak istediğini abi.
Nini ambacho anataka kusikia iko? Niambie Talat. Niambie ni siri.
Sana da
Hata wewe siwezi kukwambia. Hiyo ni siri.
işte halini.
Umemwona jinsi alivyokuwa.
O vazgeçmeyecek ama
Hataweza kukata tamaa.
onu vazgeçirme.
Tuhakikisheni kwamba tunampoteza huyu mtu.
Koğuşa döner dönmez.
Hana muda mrefu kurudi kwenye kamera. Tutamuua.
İşte senin en çok bu huyunu seviyorum.
Hicho ndo kitu ambacho nachokupendea ndugu yangu.
Diyorsun.
Yaani wewe upo faster sana kwenye kufikiria. Na mtu ni mtendaji, si mtu maneno maneno.
Belki haberin yoktur Samim.
Anaambia pengine hujui, katika maisha ya mtu ambaye amewahi kunitishia sijawahi kumwacha salama.
Beni duyduğu yana
Yaani huwa haioni asubuhi yake.
Ben...
Hapana Mr. Kutbey, mimi sikukutishia.
Benimki masum bir teklifti.
Nilijaribu tu kuomba ofa ya kuishi na upime uaminifu wangu.
Ali'nin oğlunu öldürten Enrico'yla
Usisahau kuhusu mahusiano kati ya Erniko na mtu ambaye alimuua mtoto wa Ali.
bundan sonra
Kama utapita kwenye hatua zako unazozungumza,
ecelin gelene kadar
sitakufanya chochote mpaka kifo chako kitakapokufikia mwenyewe. Yaani sitakuua, I mean.
Ali'ni
Anasema siwezi kusahau ile Mr. Kutbey.
yaşadığım benden daha kat.
Mimi ni mwaminifu kwako. Kwa vile ninaishi, basi nitakuonyesha uaminifu wangu kwako.
Nasıl yapacaksın?
Sasa utafanya nini?
Durduracaksın Ali'yi.
Utawezaje kumsimamisha Ali?
Labirent ördüm.
Akaambia Ali, niachie mimi.
Bir gibi dol.
Nishamwelekeza sehemu ya kwenda, na huko mwenyewe anahisi kwamba ataenda kukutana na huyo mtu ambaye amemwekea mtego.
Geçmişinde
Lakini mtu aenda kukutana naye hapo ni mtu ambaye alishamfanyiaga fujo miaka mingi iliyopita huko,
Bu iş.
birini sarından çıkar.
takriban miaka 9. Anaenda kukutana na mtu ambaye alishakufa, hataweza kufanya chochote.
Bütün her şeyi o halledecek.
Atakachokiona huko ataamini, basi ataishia huko huko na hawezi kuja kwako tena.
Yapmayacak.
Kweli Ali aliingia kwenye gereji moja hivi, akaambia Chani yuko hapa?
Ne yapacak?
Akaambia hayupo hapa.
Ezeceğim.
Akaambia umekuja unamtaka nini? Kuja kuangamiza. Basi watu walianza kumshambulia vijana wa Chan, lakini aliwatembezea kichapo pia wao, anayemtaka mpaka ampate. Basi anavyozidi kusonga mbele zaidi, anazidi kukutana na vizuizi. Anajaribu kumtafuta huyo Chan yuko wapi. Anawatepetesha namna hiyo, anawaangamiza mpaka ampate yule anayemtafuta. Alihisi kuna mtu yuko mbele hapa. Anatoka kadaka, kampa mtu pembeni huko. Shika vizuri kwanza, bamiza kwenye chuma hivyo. Ukiamka huna bahati. Akasikia sauti, unanitafuta mimi? Ni mimi unayenitafuta?
Ne istiyorsun benden?
Unataka nini kutoka kwangu?
Bitirdin beni.
Umeangamiza maisha yangu miaka 9 ya nyuma.
En yakın öldürdün.
Umeharibu biashara yangu. Umeua watu wangu wote wa karibu. Unataka nini? Haikutosha Ali?
Gibi bu lanet yerde.
Niambie unataka nini? Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 55 ya Love and Secret, na hii ikiwa sote The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 56 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti The Viper Mapi DJ Magic Voice na Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.